Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, na nataka leo nikutaarifu kuhusiana na issue moja kubwa sana. Back in the days tulikuonyesha clip moja kuhusiana na BDozen kuingia yani kimasomaso tena kwenye soko lingine tena la fashion, au sio? Na alifanya kama kuintroduce product yake nyingine ya Born to Shine ikiwa ina new shape na vitu vingi vimeongezeka, au sio? Sasa leo kuna ugeni mkubwa sana kwenye kampuni ya Born to Shine. Tupo na CEO, lakini pia tupo na wawakilishi kutoka kampuni inaitwa Vendome, au sio? Sasa nataka nikupitishe tujue kwamba je, yeah, brand ndio hiyo imeanza sasa hivi kuteka tena. Tumeona products nyingi nyingi hapo, unamwona Mheshimiwa Mandi anaendelea kufunga funga mchongo na nini, hiyo ni moja. Lakini cha pili tupo na wawakilishi kutoka kampuni ambayo inafahamika kama Vendome, na tunasikiliza mawili matatu hivi kutoka kwao, alafu tujue kwamba ilikuwaje, walikutanaje na Born to Shine na product inayokuja inakuwaje, kwa sababu Born to Shine is one of the biggest brand Tanzania. Brother,
Yeah, how you doing?
how are you?
I'm good.
Welcome to Tanzania.
Thank you.
Did you remember the first time you meet Mr. Mande?
Yeah, I remember he was a good guy. We met in Gonzo. He came to our company, Vendome. This is Emily, and I'm Awal. So we work on with BDozen. He's a good guy and really nice. So we see the brand is good, and we working on branding with the Vendome company about 10 years. Then we have a lot of branding working in French, US. So we really trying to push in some new brands, pushing up and see what we can do in work in East Africa, developing to the West, to all around the world. Yeah, so it's good.
So can you tell us about how many products right now you work with Born to Shine?
So right now we start with some t-shirt, caps. We have a lot of design and for t-shirt also. And we have many products. We on the process working. So we have no limited. We can do for, I think we have a lot of product. But right now we have some t-shirt, have some caps. I think in few days they will be here, ready to wear, to sell. Yeah. So we are not just like branding like t-shirt. We do many things. So, but for now we just have some t-shirt from caps, and we have many products and process, like phone case, many things, ladies, tops, everything is going to be ready soon. Yeah.
Tell us about its quality.
The quality is a very good quality. We try in the market. I think we work in this quality more than 10 years. We have a nice quality for t-shirt. It's cotton, it's easy to wear, and it's a very good quality. We work on this quality about many years. Yeah, it's a good quality. And good making, good finishing. You can check about the small detail. You can see everything, how they make it. Yeah.
By the way, tumemaliza na mchongo huu, lakini mezani hapa naona kuna brands mbalimbali, unaona eh? Born to Shine imekuja kwa new shape, au sio bana eh? Wale wataalamu wote unajua Bwana Mandi ana inspire watu wengi sana kwenye uvaaji. Sasa hili limeisha, mimi naamini mimi, niamini mimi mzee, hili limeisha sana, na tunachokiamini ni kwamba sasa hivi Born to Shine, sijui other brands zinakuwaje, zitafanyaje, I don't know, lakini sasa hizi labda tuongee na CEO atuambie kidogo. Brother,
Niambie mzee.
mambo vipi?
In English au? I'm really happy. Nimefurahi sana kwa Emily kama mmiliki wa kampuni ya Vendome mwenyewe kuja, my friend here Awal, ambao wameweza kutuconnect na tukaweza kuifanya hii biashara. Kizuri ni kwamba ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu kuweza kuwa na bidhaa yangu ambayo inaweza kupatikana kwa bei nafuu zaidi. Kwa maana hiyo sasa hivi tumekuja na hizi bidhaa ambazo kama mlivyoona toka mwanzo kwamba tulikuwa na ushirikiano na kampuni ya Vendome. So tumetengeneza products kama jinsi ambavyo tulikuwa tumeintroduce logo yetu. Hizi products bado hazijafika, lakini baada ya muda mfupi zitaingia sokoni kama awali alivyosema. Lakini pia zitakuwa zimepungua bei. Alafu kutakuwa na utaratibu ambao sisi tutawapatia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzipata kwa bei ya jumla ambazo zitakuwa zinapatikana Kariakoo. Tutakupa maelekezo zaidi na tutakupa maelekezo zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo utaitambuaje original t-shirt ya Born to Shine. Na pia Kwa bahati mbaya Born to Shine ina vibali vyote, kwa hiyo tutakapokukuta na product yetu itabidi tu tusamee, kwa sababu hizi ni idea za watu wamekaa kwa muda mrefu. Tumeanza kuinvest kwenye Born to Shine ni zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni jinsi gani ambavyo watu wamechukua muda wao mpaka wanakuja na product iliyokamilika. So kuja kuichukua tu alafu ukaifanyia kazi ukatengeneza fake yake, nafikiri hata hivi ninavyoongea wewe mwenyewe kama unatengeneza unajishtukia, unaona kwamba hao watu wamefanya kazi ya muda mrefu. Kwa hiyo kiukweli hatutakuwa na roho ya huruma, kwa sababu tulishawahi kuwakamata watu, sio mara moja, sio mara mbili. Nafikiri walitulipa, lakini mimi nilikuwa na roho ya ubinadamu nikawaachia. Lakini this time around kiukweli, tutaenda mbali zaidi. Niko radhi ni spend kila ambacho nimekitengeneza kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atakuja kutengeneza fake product. Lakini all in all tunawashukuru sana Born to Shine ambao ni wale ambao tumekuwa nao toka day one, kama slogan yetu inavyosema. Tumerudisha t-shirt ambazo ziliombwa muda mrefu. Kwa mfano, tumerudisha t-shirt ya Born to Shine Classic, the original t-shirt. Umeona hii t-shirt ilipendwa sana muda mrefu na watu wengi walikuwa wanaiulizia. So nafikiri tumeirudisha the original, lakini imeongezeka details kidogo kuonyesha original, imeongezeka details nyingi zaidi, lakini pia bei yake imeshuka. Kizuri ni kwamba Vendome wanatengeneza quality ya kimataifa. Kama alivyosema awali kwamba wanatengeneza bidhaa zinaenda Ufaransa, Marekani, hizo ni brand kubwa ambazo ziko kule ambazo wanafanya nazo kazi. Quality ambayo unaipata Ufaransa, quality ambayo unaipata Marekani, ndio quality hiyo hiyo ambayo unaipata Born to Shine. Nafikiri walionazo wanaweza wakaamini products za Vendome hata ukifua vipi haiwezi kuharibika. Kwa maana hiyo ni kitu kizuri na tunajisikia vizuri, na nimejisikia vizuri zaidi kwa sababu wamekuja hadi Tanzania ku make sure kwamba hivi vitu vinaenda in a very serious way. Kwa maana hiyo zaidi tutawapa details lini ambapo mzigo utaingia sokoni. Cha muhimu, follow page yetu ya Born to Shine Clothing ambayo iko kwenye Instagram, itakupa details zaidi. Of course ni follow BDozen on Instagram, Kana Dozen Selection will give you details ni jinsi gani ambavyo utapata product as soon as itakapoingia sokoni.
Kuna swali ambalo lilikuwa naulizwa muda mrefu kwamba Dozen product za watoto wa kike kidogo umewatupa mkono, kwa trip hii inakuwaje?
Unajua kila kitu kinaanza kwa hatua. Alisema awali kwamba tunaanzia na hizi kwanza, cap na kofia, lakini siku sio nyingi kutakuwa na cover za masimu kama watu wengi ambavyo waliniona nayo cover yangu wameshazichukua zote, lakini soon zitakuwepo. And then baada ya hapo sasa tutakuja na product za kike na vitu vingine vingi, kwa sababu Vendome wanafanya kila kitu. Kwa hiyo kuna viatu, kuna jeans, kuna polo shirts, umeona eh? So tunakuja na hizo product, na kizuri ni kwamba tunakuja na the best quality product ya Tanzania kwa bei nafuu. Yeah.
Hatukuachi hivi hivi. Success hii imekuja ni kwa muda mrefu sana umefight kwa sababu ya Born to Shine, au sio? Tuambie sisi youth na kina Msigwa, kina nani ambao na wenyewe wanaparangana kwenye mchongo huu wafanye nini?
Kila siku na nasema kwamba amini kwenye ndoto yako. Kama unaamini kwenye ndoto yako, inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Kutana na watu sahihi ambao wanaweza wakakushauri. Kuna watu ambao nimekutana nao, nafikiri hawatapenda niwataje majina yao, lakini ni watu ambao wamenipush, wamenishauri na mpaka mimi nikaja kufika Vendome wakanielewa mpaka wakakubali kufanya kazi na sisi. So la muhimu, amini kwenye ndoto yako, usikate tamaa. La muhimu zaidi zaidi, yeah, ni kuwa na watu sahihi pembeni yako ambao wanakuchallenge. Usipende kuwa na watu ambao kila siku wanakusifia. Yeah.